Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Love Life Academy, na leo tuna swali la mtu katuuliza, kasema hivi kwamba mimi mpenzi wangu tuna mahusiano ya miezi 9 na tulikuwa kwenye uchumba, lakini baada ya siku ya juzi kumkumbushia ahadi yake ya kusema tutaoana, kaamua aniblock na kaniambia kwamba hanitaki tena na simvutii kwa namna yoyote. Je, nifanyeje? Nampenda sana, inaniuma, nimepoteza naye muda mrefu sana, lakini pia nimefanya naye mambo mengi sana. Nisaidie tafadhali. Inawezekana na wewe miongoni mwa watu ambao unatusikiliza sasa hivi, na wewe yawezekana unapitia situation kama hiyo. Ni kwamba ulipendana na mtu, sasa imepita miezi mingi, labda miezi 3, 5, 10. Huyu kwa mwenzetu kwamba yeye ni miezi 8 akiwa kwenye mahusiano, miezi 9 akiwa kwenye mahusiano, miezi 10, miezi mwaka ukiwa kwenye mahusiano. Alafu baadaye sasa unapomkumbushia tu anakuambia kuanzia leo mimi na wewe hapana, mimi nina mchumba wangu, nina kila kitu. Sasa amepata wapi ujasiri huo? Ujasiri huo namba moja ameupata kwamba alikuwa anashiriki na wewe tendo la ndoa, alikuwa anaishi na wewe kama mume na mke, alikuwa amepata kila kitu anachokihitaji. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini kakufanyia hivyo. Alafu cha pili, mvuto ule umepotea, kwa sababu kadri unavyosogea kwa mtu mvuto unakimbia, unavyokimbia mvuto unarudi. Ndio kama kanuni ile niliyokuambia kwamba ya bidhaa sokoni. Bidhaa ikiwepo sokoni, sokoni ikiwepo bidhaa, mvuto unapungua, thamani inapungua na wateja hawapo tena. Bidhaa inapoadimika, thamani inapanda na watu wanaanza kutafuta kile kitu, na watu ndio wanaweka stock. Kwa hiyo wewe, ili mtu akuweke kama stock, aseme yes this one, that one, lazima uoneshe kwamba wewe ni mtu adimu na wa thamani kwa mtu. Ina maana haujitoi, haujimwagi. Wanawake wengi wanajichanganya kwenye hichi kitu. Anapoingia kwenye mahusiano na mtu fulani akaanzisha naye mahusiano, akaanza na misimamo ya kutompa tendo, akiona jamaa ameanza kukasirika, kununa, mwambiaje wewe unanipendaje, mbona ufanye hivi? Wanawake wengi huwa wanabadilika mawazo, wanahisi sasa hapa nisipompa hapa atanikimbia, nisipofanya naenda kumpoteza. Kumbe unapofanya ndo unampoteza kabisa, kwa sababu iko hivi, kitu hakiwezi kikakukimbia kama bado una thamani. Hakuna mtu atakupuuza, atakudharau kama wewe una siri, una kitu cha thamani. Atajifanya kulia, atajifanya kuumia, atajifanya kuteseka, atajifanya kukutishia. Yote kwa yote ni kutengenezea hofu ya kupoteza ili apate anachokihitaji. Unachotakiwa wewe ni kutoogopa na kuwa na hofu ya kupoteza ili uzidi kumiliki akili. Hata akiondoka, ina maana akili yake yote asilimia kubwa anaweza achezee wote, lakini mwisho wa mwisho mawazo na fikra zake zote zitakuwa juu yako. Nikiwa na maana gani? Kitu kukiweka mbali sio kukitupa. Kitu kukiweka mbali ni kuzidi kutengeneza thamani yako ili kitu kizidi kuvutiwa na wewe. Msanii yuko tayari awe mbali, asiongee na watu, ajifiche, azidi kuboresha maisha yake na kuposti tu mitandaoni bila watu kumuona, ili kusudi azidi kuwa adimu, watu wasimzoee, wazidi kumfuatilia. Na akizidi kuwa kule, anazidi kuboresha maisha yake, kufanya vitu vya tofauti ambavyo vitazidi kuwatawala watu akili na kuhitaji kuzidi kufuatilia maisha yake. Lengo lake ni nini? Ni kwamba kutengenezea uhitaji. Na wewe unapokuwa umepitia kipindi hicho kwamba cha kuachwa, kupotea, kutukanwa, kudhalilika, sio kipindi cha kuona kwamba wewe kweli umedhalilika, sio kipindi cha kuona kwamba wewe kweli huna thamani, sio kipindi cha kuona kwamba wewe si bora, huna thamani, huna chochote. Hapana, ni yule mtu tu ambaye akili yake imesharidhika juu yako, alitaka anachokihitaji, ameshakipata, ameondoka.
Unachotakiwa wewe sasa ni kurudi kwenye hali yako ili kuvutia kitu kingine ambacho ni cha thamani na kiko tayari. Wanawake wengi wanapoachwa wamekuwa ni watu ambao wanalia, wanateseka, wanaumia, wanahangaika. Unakuta ni mtu ambaye akili yako yote inaumia kuwaza hichi kitu mbona kimenikimbia? Mimi nafanyaje? Hiki kitu mbona kimenitesa jamani? Nakipenda. Ni kweli unakipenda, lakini hicho kitu ni sahihi? Ni kweli unakihitaji, lakini kipo tayari kukuheshimu na kukujali? Ni kweli hutaki ukipoteza, lakini chenyewe kiko tayari kutokupoteza? Lazima ifikie hatua unapokuwa unagombania kitu, hakikisha inakuwa 50-50. I'm just fighting for something and at the same times kitu kile kinapigana kwa ajili yangu. Unapoonyesha kupigana na ukikimbilia na ukifata kitu, kile kitu kinazidi kukimbia zaidi. Ndo kanuni ya pesa, magonjwa na mikosi inapokuja, kwamba pesa watu wengi wanaipenda. Kwa hiyo ukiwa umeipenda unajikuta unapigana ili ije, ili uilete inazidi kujificha ili itengeneze uadimu. Kila kitu kinataka kionekane, lakini kinapoonekana huwa kinahitaji kijifiche ili kizidi kutafutwa. Sasa wewe kama kwa mpenzi wako unaonekana alafu unabaki wazi wazi hivi, jua wewe kila siku utakuwa ni wa kuumia. Unachotakiwa unajitoa, unaishaingia, unajitoa taratibu ili umwachie fikra. Umeshatengeneza muonekano alafu unapotea ghafla, ina maana anaanza kukutafuta. Wanawake wengi wanapoteza mvuto kwa sababu unapopata kitu unaanza kukifukuzia. Alianza na kufukuzia vizuri tu, anapiga simu, anachat, oh my dear, umeshalala, I miss you, I cannot sleep without you. Wanaume wengi wanajibwaga hivyo mwanzoni, lakini acha siku kadhaa, siku kadhaa unaanza kutengeneza fikra na picha, oh my God, nimempata mwanaume mzuri, nimempata handsome, nimempata ni boss ananisaidia, nimempata ni msanii fulani ananisaidia, nimempata mtu ambaye kweli huyu, yes, this is a man whom I wanted. Unakuta ile nguvu uliokuwa nayo ya kuweza kupinga ile urge, ile roho ya kuhitaji, ya kupigana, ya kupambania, inayeyuka tu, inakimbia. Inapokimbia inakuja roho ya kuombaomba, kutia huruma, kulilia, inaanza kutawala. Unaleta mawazo ya scarcity mindset, mawazo ya kuwa adimu, yani ya uadimu. Kitu hichi ni adimu, nisipokilinda kitaondoka, nisipokipigania watu wengine watachukua, nisipokipigania atapatikana mwingine mwanamke akibebe. Kwa unajikuta unatoka kwenye level ya heshima, thamani, kukubalika, kuwa bora, nyota, kutoka kwenye kanali sasa unashuka mpaka kuruta pale, unaanza kukokota mkia. Oh jamani, mimi nimekupenda. Unapiga simu, oh yuko wapi? Mbona apokee simu yangu? Mimi nimemmiss bana, namuhitaji. Mbona nini? Oh jamani, mbona nimekutumia simu, nimepiga simu mara nyingi, mbona hupatikani? Nimetuma message kibao, mbona ujibu? Wewe kwa nini unaniumiza hivi? Mimi hujui kama nakupenda. Unapenda? Are you pendaling? Unapenda hapo au unajikaanga? Mapenzi sio kulilia. Mapenzi sio kutesekea kitu. Mapenzi sio kuhangaikia kitu. Mapenzi ni kuruhusu kile kitu kije kwako. Wewe kazi yako ni kukaa tu tip, ukatengeneza thamani yako, ukapanda viwango vyako. Huna time na mtu, huna time. You don't have time for that, for struggling. Kwa mfano, nataka nikufundishe, inapofikia hatua sasa huyo mtu ameondoka au mpo kwenye competition, kwa sababu mwanaume akajiona niko competition kwamba kuna watu wengi wananihitaji, kwa hiyo niko tayari kuacha. Unachotakiwa wewe ni kujitoa pembeni. Kitu chochote kinachopiganiwa wewe usipigane, kaa pembeni. Kile kitu kitaanza kukureason, huyu, what is this happening? Kwa nini huyu anipiganii? Kwa nini huyu? Ina maana kumba na kitu cha ziada ambacho ni cha thamani tofauti na hao. Watu wote duniani wanaopigania kitu, wanaohangaikia kitu, wanaosumbukia kitu hawana thamani. Ina maana wanataka kile kitu wapate thamani. Wewe usipopigana una thamani. Kwa hiyo vitu vitaanza kuja kukupigania ili vipate thamani kwako. Na wewe nataka nikwambie dada yangu ambaye umetumia message kwamba umeachwa, mara hakutambui thamani yako, mara hakuthamini tena, amesema mwachane. Wewe umpe go ahead, it's okay. Usimwambie, na wewe mkatie mawasiliano, mweke blacklist au usimweke, ukiweka it's okay. Achana naye.
Anza kutengeneza wewe, kaa vizuri, kula vizuri, lala vizuri, pendeza mtoto wa kike, kaa safi, alafu ingia sokoni. Sokoni huwezi ukaingia ukiwa umechoka. Sokoni, soko la mapenzi, soko la mapenzi. Kwa nikwambia, ukiwa kwenye kipindi cha uchumba, unatafuta mchumba wa kuoa, na wewe jua ni bidhaa kama bidhaa sokoni. Ukiwa huna ubora utapigwa teke. Nenda. Ukiwa huna bidhaa sokoni, wewe ukiwa mchumba upo kwenye kutafuta mtu wa kuoa, wewe ni bidhaa sokoni. Unapojiweka ovyo, watu wa ovyo ndo wanakuja. Unapoacha kujiheshimu, watu wasiojiheshimu ndo wanakuja. Ukijiweka smart, God fearing, unampenda Mungu, unamheshimu Mungu, unamwogopa Mungu, hata watakao kuja ni wale serious ambao hawawezi wakakuumiza. Kwa hiyo chunguza maisha yako, chunguza mambo unayopitia, chunguza mambo gani unafanya huku ukiwa kwenye process ya kutaka mtu asiyekuumiza. Maisha yako, kile unachokitenda, unachokipanda ndio unachovuna. Ukipanda hali mbaya, ukipanda unyonge, udhaifu, unavuna kilicho dhaifu na kinyonge. Ukipanda heshima, unavuna heshima. Ukipanda ubovu, unavuna kitu kibovu. Ukiwa ni mtu bora, unavuna kilicho bora. Unachotakiwa wewe ni kutohangaika kupigania, wewe pambana kujiweka safi smart. Hapo utaweza kuwin. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.